Awali ya yote, na mimi niendelee kwa kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na uwepo wake Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia leo hii kukutana hapa. Tuko katika hali ya amani, uzima na afya njema. Na hii si uwezo wetu bali ni uwezo wa Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna budi kumshukuru na kusema alhamdulillah ala kulli hal. Lakini la pili, nichukue fursa hii kumshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa yale mema na mazuri ambayo anaendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi yetu hii ya Milele Foundation. Wao wenyewe watakuwa mashuhuda kwa ushirikiano ambao wanaupata, lakini na wao wanautoa kwa Mheshimiwa Rais. Lakini tatu, kwa aina pekee niwashukuru sana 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 jumuiya yetu hii au NGO yetu hii ya Milele Foundation. Mmefanya kazi kubwa sana na mnastahili pongezi. Tunaambiwa kwamba siku zote usiseme chochote kama hujafanya utafiti. Don't speak without research. Kwa hiyo wenzetu hawa wamekuja na kitu kwa kiasi kikubwa, lazima tuseme kwamba tunawapongeza sana sana sana, hongereni sana na mnastahiki heshima kubwa ambayo leo tumekaa hapa tunajadili, lakini huu ndio ukweli. Mimi niseme tu kwamba fursa ambayo tumeipata leo hii ni fursa adhimu, ni fursa muhimu, na sisi wenyewe tunatakiwa baada ya kuondoka hapa, kila mmoja kwa nafasi yake. Afisa elimu, masheha mmetajwa hapa, lakini kuna maafisa mbalimbali, ina maana ipo haja ya kwenda kuyafanyia kazi. Nimeeleza suala la mashirikiano. Suala la mashirikiano, ndugu zangu, katika hili, ili tufikie yale malengo na azma ya Milele Foundation, haya yote tunatakiwa tushirikiane na walimu wetu katika shehia zetu, lakini tushirikiane na wazazi katika shehia zetu, tushirikiane na wadau wengine ambao wataweza kutufikisha pale ambapo tumepakusudia. Hapa niseme tu kwamba tumeonyeshwa asilimia mbalimbali za wilaya Wete na wilaya ya Micheweni, ambapo utafiti huu umewagusa watu wasiopungua 100 na target group ambayo imewekwa ni umri wa miaka 13 hadi 17. Umeonyeshwa uelewa. Uelewa huu, ndugu zangu, niseme tu kwamba unaweza ukapishana hata kiumri. Unaweza ukaona kwamba mtu mwenye umri wa miaka 14 hadi 17 atakuwa na uelewa mkubwa ukilinganisha mwenye umri wa miaka 13 hadi 14. Kwenye utafiti imeonekana hapa kwamba tunaweza tukawa tunauona ule utofauti. Anaweza ikawa kwenye 13 hadi 14 ana uelewa mzuri zaidi ukilinganisha na hii 15 hadi 17, kwa sababu uelewa, ndugu zangu, unapishana. Na tumeona kwenye ufahamu huu, ina maana lazima sasa sisi wenyewe tumekuwa tukizungumza kwa uelewa kwamba ipo haja ya kwenda kubadilika na kuanza upya ili kila mmoja sasa afahamu nini maana ya stadi za maisha. Tunaposema stadi za maisha, maana yake ni stadi mbalimbali ambapo zinampelekea kijana kuwa na uthubutu, kujenga uelewa, kujiamini na yeye mwenyewe kujifahamu yeye mwenyewe yeye ni nani. Yeye mwenyewe yule kijana anajifahamu yeye ni nani. Kwa maana hiyo kujielewa kwake ina maana yeye ni nani kwenye familia, yeye ni nani kwenye jamii, yeye ni nani kwenye taifa. Ina maana hapo kwamba kila kijana ana umuhimu wake, kila kijana ana thamani yake, kila kijana atatunza taifa hili kwa sababu tayari amepata taaluma, tayari amejenga uelewa, tayari na serikali nayo inatambua kwamba vijana hawa ndio hazina ya taifa. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa, lakini tunasema kwamba vijana hawa ndio ambao wataivusha nchi, ndio ambao watatufikisha pale ambapo tunapahitaji. Na tunasema ni tunu kwa sababu hii ni falsafa. Tunaposema vijana wana sera, wana sheria, lakini ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo ina maana kwamba vijana wote katika taifa lolote lazima wanatambuliwa kisheria. Wanatambuliwa kwa sababu idadi ya wanawake, ukitoka wanawake ni vijana. Tunaposema stadi za maisha, ndugu zangu, zinakuwa na mwelekeo mbalimbali wa kumjenga kijana kufikia maslahi mapana ya taifa. Anaangaliwa elimu, anaangaliwa yeye mwenyewe kama mwenyewe, kwa sababu umri huu Ina maana lazima unahitaji msaada wa hali na mali. Umri huu unakuwa unagawika katika sehemu tatu. Kuna umri ambao tunasema kwamba wanaitwa idi. Idi anahitaji kupata usaidizi wa malezi, caregiver, na hapa ndipo ambapo anaanza kukombolewa mtoto. Malezi na makuzi ya mtoto yanaanza kwenye idi. Lakini pia namba mbili inakuwa ni ego. Ego yeye anakuwa mara nyingi anakuwa anasikiliza kipi kinachoendelea katika eneo, vijana wanafanyaje. Wengi wao wanaingia katika masuala pengine ya hatarishi, mara nyingi kwenye idi, kwenye ego wanaingia katika hatarishi kwa sababu ni watu ambao wanafuata mkumbo. Hapa unamkuta mtu anaingia katika madawa ya kulevya, hapa unamkuta mtu anaingia katika utoro wa shule, drop out zinakuwa ni nyingi, lakini pia anakuwa hajiamini yeye mwenyewe kama mwenyewe kijana. Lakini unakuja kwamba stage ya tatu ambayo ni namba 3 inaitwa super ego. Huyu ni kijana ambaye ni mfano ndani ya jamii, yeye ndio mwenye mfano wa kuigwa kimaadili, kiheshima, kinidhamu. Yeye anakuwa yuko vizuri na watu wanakuwa wanamuonyesha ni mfano katika jamii. Na haya yapo ndugu zangu, wako watoto ambao tunawalea, baada ya hapo tunasema ah, mkorofi huyu. Wako watoto wanasema ah, mtizameni mwenzenu. Kweli si kweli jamani? Haya yote hizi zinatokana na stadi za maisha. Kwa sasa sisi wenyewe tuwe tayari, tusifumbe macho ndugu zangu. Kuna watu wanaona kumwelimisha kijana wake kama anamvunjia heshima. Ukimfahamisha ndio ataondokana na yale madhara ambayo hayahitaji kuyapata. Kwa hiyo tuwe tayari sisi wenyewe kujikubalisha, kuwa pamoja, lakini kufahamu dhamira ya matokeo haya ambayo yameletwa leo hii. Tumeelezwa hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi mbalimbali kwamba stadi za maisha hizi zinamlinda mtu au zinamjenga katika kisaikolojia. Kisaikolojia ndipo ambapo anajengeka kijana au anajengeka mtoto. Lakini pia kihisia, kuna mambo ambayo ni ya matamanio. Tunajua sasa hivi kuna mambo ambayo sasa hivi yameleta madhara makubwa sana ndugu zangu. Kwa hiyo lazima tuwafahamishe vijana wetu kwamba madhara ambayo yanaweza yakajitokeza au yanaweza yakamfika yeye mwenyewe kama kijana, lazima aweze kujipambanua. Kwa hiyo ndugu zangu, wako wazazi mpaka leo wana ubaguzi wa kusomesha watoto, wanaona watoto wa kiume ni bora zaidi kuliko kumsomesha mtoto wa kike. Na mimi niseme kwamba tutakuwa tunakwenda kinyume na sheria ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo ni sheria namba 6 ya mwaka 2011, sheria ya mtoto. Lakini pia hata kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alieleza kwamba fardhu ilmu kullu muslim wal muslimat, hakubaguliwa mtoto wa kike, hakubaguliwa mwanamke. Sasa kwa wale ambao wanafanya hivyo, tujue kwamba tunakwenda kinyume na matakwa ya serikali, lakini hata ya kidini. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa sasa ipo haja ya kuwaokoa wale ambao wanahitaji kuokolewa. Utafiti huu umelenga katika maeneo mbalimbali, umelenga kwenye suala zima la elimu, tumefahamu uelewa wa wanafunzi, lakini kwa upande mwingine nimezungumza suala zima la wanafunzi. Nikizungumza suala la wanafunzi, na maana hapo panajikita kwenye elimu, ambao ni walimu, wazazi, walezi wa wanafunzi, na wao wanahusika katika hiyo, lakini pia na viongozi ambao wamezungukwa na wanafunzi wale wakiwemo mashehe. Kwa hiyo ni vyema sasa sisi wenyewe tukajenga mustakabali mzima wa kubadilika. Hatukubadilika ndugu zangu, tutabadilishwa. Utafiti huu baada ya kupata, mmekuja kuwasilisha sasa kwenye utekelezaji, lazima sasa turudi kwamba elimu ya uelewa wa stadi za maisha lazima ziwe endelevu. Zikiwa endelevu, ina maana kwamba watu wengine nao watafaidika zaidi. Lakini pia niseme kwamba kwa upande wa jamii ipo haja na wao kujenga uelewa ili kufahamu suala la stadi za maisha kwamba lina umuhimu wake. Lakini kwa upande wa taifa, tukiwa na vijana wazuri tutakuwa na taifa zuri. Tukiwa na vijana ambao hawakunufaika wakajiingiza katika magenge ambayo ni maovu, tunaweza tukapata taifa ambalo linaweza likayumba. Sisi wenyewe tuwe tayari Tujipange, turudi kwenye maeneo yetu tukafanyie kazi. Na niseme kwamba pale tunaposema maadili na tunaposema tunu, hii ni vitu ambavyo vinaeleweka. Tukisema maadili maana yake tunafahamu maadili ni nini. Tunaposema tunu tunafahamu tunu ni nini. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, azimio letu ambalo tunalitoa ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, tunaomba iitwe tunu. Ikiitwa tunu, hii itakuwa na taathira ya falsafa kwa vijana, lakini na taifa kwa ujumla. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa mara nyingine tena, na niseme tu kwamba tulioyapata hapa tusiyaache hapa, ndugu zangu, turudi nayo tukayafanyie kazi.